Tumeanza mwaka mpya na mimi najua kila mtu ako na mipango yake. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu with a clear plan of what we want in 2025. And then God will be faithful enough to grant you your prayer. Kile unataka Mungu akufanyie mwaka huu, put it in prayer and have a clear plan on what you want to do. Mungu naye atakubariki. We would like to see you moving upwards. Wale mmeketi hapo, wale mko na kazi mnafanya, Mungu amempatia nafasi, usikae pale na utosheke pale uliajiriwa. Look for a way of moving upwards. I was even talking with some of the MPs, wale wako katika kanisa letu juzi. Nimewakuta hapa a number of them here in Nairobi when I came in. And I told them, one of them told me he was an MCA here in Thika, today is an MP. I told them, hata MP sio mwisho wa siasa. Si seneta ako mbele, gavana ako mbele, na rais. Halo? Mbona unatosheka kama ulichaguliwa hapo kama MP, hutaki kusonga songa? Unataka MP this term, another term MC, another term MC. Watu watakuzoea na wakutupe nje. If you want to survive, go up the ladder. Ukikaakaa kwa MP unaruka unaomba ya senator. Before people think about what you are doing in the Senate, umekuwa governor. Yeah, governor wenu juzi si alikuwa senator? Sasa si ni governor. Next time huwezi ukajua ataomba nini. Na Wamatangi pia. He served two terms as the senator, saa hii ni nani? Ni governor. Tuwaombee hata wetu. Mungu awabariki waendelee kupanda ngazi za kazi zile wanafanya. Hata ukulima unaweza graduate from one level into another level. Farmer to a large scale farmer. It happens. People move on like that. Tuombe Mungu na tuweke mipango yetu kamili na tuiombee Mungu atatubariki na itimishwe. From a scale, small scale.